Akiwa mkuu wa chuo cha Amana Vijana Center, watunuku vyeti hivyo vya hoteli management. Makofi kwao.
Ndugu zangu wahitimu, katika urithi ambao ni wa msingi mwanadamu anapewa na jamii iliyomzunguka wenye kumlea ni elimu. Kwa sisi Wakristo tunasoma kwenye kitabu ambacho kimejaa hekima na busara, kiliandikwa na Mfalme Sulemani. Anasema, mwanangu, mshike sana elimu, usimwachie, usimwache, usimwache. Na kwa sisi wa Afrika na jamii yetu ambayo imekaa kifukara na umaskini ni sehemu ya maisha yetu, urithi pekee wenye uhakika ambao hakuna mtu atauchukua wazazi wako wakiondoka, hakuna mtu atakudhulumu utaondoka nao, ni elimu. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kujiendeleza na kupata elimu yako, umejichagulia kuwa na ufahamu, umejichagulia kuwa na maarifa, umejichagulia kuwa na hekima ambayo inapatikana na kuhifadhiwa kwenye vitabu. Ujuzi wako wewe kama mwanafunzi ndio ngao yako na ubora wako ambao utaenda kuuza kwenye jamii. Ukiwa huna elimu utadharaulika, ukiwa huna ujuzi utakosa thamani kwenye jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo mimi nataraji katika haya ambayo mmeyapata, katika kozi ambazo mmesoma, na matumaini mnaenda kuendelea kuwa chachu ya uchumi unaoendelea kukua wa nchi yetu katika maeneo mnayotokea. Ikitokea bahati umepata ajira, nenda kawe balozi mwema wa chuo chenu cha Amana. Kafanye kazi kwa uadilifu, kafanye kazi kwa kujituma, kaonyeshe kwamba taasisi hii inatengeneza wafanyakazi bora. Kufanya kwako wewe vizuri kutakuwa ni chanzo cha wenzako wengine wanaotoka eneo hilo ulilosoma wewe kupata nao ajira wakati wao utakapofika. Kinyume cha hapo, unaenda kuwa balozi mharibifu na kutengeneza sifa hovu kwenye chuo hiki ulichotoka. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kwa kutambua tatizo la ajira lililopo kwenye jamii yetu imetoa ruksa ya kimkakati kupitia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba makundi matatu ya muhimu yajikusanye kwa pamoja yakachukue mikopo ambayo haina riba kutoka kwenye halmashauri zao. Magrupu hayo matatu ni wale wenzetu wenye ulemavu, grupu la kina mama na grupu la vijana. Uzuri wake, kozi zote mlizofundishwa hapa ni kozi ambazo ukitoka ukiamua kutafuta kikundi cha wenzako, mnaweza mkafanya kazi mkajiajiri na faida mkapata. Mathalan, wenzetu ambao mmesomea hotel management, sio lazima uende kwenye hoteli ukaajiriwe. Ukikusanyana na wenzako mkatengeneza kasehemu kenu, mkatengeneza proposal yenu, mkapeleka kwenye halmashauri iliyo karibu na nyinyi, mnaweza mkaanzisha sehemu mkawa mnatoa service hiyo ya chakula na hospitality na maisha yakaendelea.
Chuo kilianzishwa mnamo miaka ya 90 kikiwa kina malengo ya kuwasaidia vijana ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, hasa walioathirika na madawa ya kulevya au familia ambayo haina uwezo wa kuwasomesha watoto.
Muita wetu Obama.
Hiki chuo kwa sasa, haya ni mahafali ya 16 toka tuanze kushirikiana na taasisi isiyokuwa ya kiserikali inaitwa Tanzania Bora and Self Employment Organization, ambao tumeanza kushirikiana nao toka mwaka 2018.
Obama, all the way from America. Brother CEO Obama. Sasa naleta kikundi kwake. Kwa sababu napendelewa. Mimi Mwingereza sitaenda kwenye shindano.
Hivyo basi toka tuanze kushirikiana na hii taasisi, kwa sasa vijana ambao waliohitimu ni 2860,
Napenda kumleta kwetu Ujokali pamoja na Mudaki wana busara.
ambapo sasa mpaka sasa hivi asilimia kubwa vijana ambao wanaokuwa wanapitia hapa kwenye Wanajifunza kozi mbalimbali.
Wanangu yuko
Asilimia kubwa ni vijana ambao kwa sasa wameshaanza kujitegemea, ambapo kwa sasa tunatoa kozi zifuatazo.
Sawa, yuko mahali ambapo akapendeza. Wewe
Tunatoa kozi ya Kiingereza, kozi ya kompyuta, kozi ya upambaji, kozi ya hotel management, kozi ya saluni, kozi ya Kifaransa na kozi ya udereva.
Edina, eneo hili tafadhali. Mama nakuomba. Edina yuko wapi? Ndio wewe ndio Edina?
Lakini pia matazamio yetu ni kuongeza kozi.
Edina?
Tulikaa na mwenyekiti wa chama mkoa Mheshimiwa Mama Kate Kamba akatushauri tuongeze kozi tatu, ambao kozi ya ufundi umeme, kozi ya ufundi bomba na kozi ya uchomeleaji.
Naomba tafadhali na mama afu
Na kwa sasa tuko kwenye mchakato wa kuziongeza hizo kozi. Mwenyezi Mungu akitujalia kufikia mwezi wa 9 tutakuwa tumeshaziongeza.
Razia, where are you? Uko wapi Razia?
Wito wangu kwa wazazi, naomba wazazi wa mkoa wa Dar es Salaam muwalete vijana waje wajifunze stadi za maisha ili wapate kujitegemea kimaisha na wasiwe vijana tegemezi.
Razia tafadhali.
Cha kuweza kuambia vijana, maisha ni kupambana, na moja kati ya vitu vinaweza kumsaidia kijana ni elimu, hasa elimu inayohusiana na masuala ya ujuzi, yaani ufundi stadi.
Daddy, daddy, daddy.
Tunapowapa elimu hii ya ufundi stadi, tunaamini hata kama wasipoajiriwa wanaweza kujiajiri wenyewe.
Sema haya. Yes. So Obama, this is Obama from America.
Kwa cha muhimu sana ni kupambana na kuangalia fursa zinazowazunguka waweze kujikwamua katika maisha yao ya kawaida.
Please look forward, please. Jamaa mzee wa Kiingereza huyu. Obama all the way from America.